Yaani hilo ndilo agizo ambalo tunatakiwa tuliishi. Inatakiwa tuihubiri injili ya Yesu. Akabasa, mimi ninakwenda. Alipoondoka akaacha warithi wa kazi yake, kwamba sisi tunabaki hapa duniani ili kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Mataifa ambao hawajamjua Kristo wamjue Yesu kupitia sisi, kwa kazi ya msalaba, kwa kuishinda mauti kaburini. Sisi tunatakiwa tufanyike wahubiri wa injili. Kufanyika mhubiri wa injili sio lazima uje madhabahuni kama hivi. Kuna namna ambavyo unaweza kuwa mhubiri. Paulo anasema sisi ni barua. So kuna namna ambayo unaweza kufanyika mhubiri wa injili kwa namna unavyoonekana, kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyovaa, kwa namna unavyokula. Watu watajua huyu hapa ni wa Yesu, huyu hapa ni mlokole, huyu hapa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukawa umekaa ukaona labda wewe, mimi siwezi kushika mic na kuhubiri. No. Mimi siwezi kwenda barabarani. No. Kuna njia nyingi za kuhubiri injili ya Kristo. Kama Paulo alivyokuwa anatumia tekniki za kuhubiri. Kwa njia na alikuwa anaenda mahali ambapo anajifanya hata yeye kuwa mtu fulani. Lakini lengo awavute watu kwa nani? Unajua kuna kujifanya kuwa comedy, alafu sio, lakini target ya comedy unaijua ni nini? Kwamba kuna kitu ninakilenga. Kwa hiyo kwa staili hii mimi nitawakamata. Kwa staili hii mimi nitawakamata. Kwa staili hii mimi nitawakamata. Na watakuja kwa nani? Watakuja kwa Yesu. Ukiwa na upendo ni moja ya injili. Upendo ni injili kwa watu. So unawavuta watu kwa Yesu kwa jinsi ambavyo unawapenda. Kuna mtu hahitaji hata umwambie Yesu ni Bwana. Yeye mwenyewe atakuja kulingana na lifestyle ambayo unaishi. Unajua ni kwa nini sisi tunafeli kuhubiri injili? Ni kwa nini hatuwaleti watu kwa Yesu? Kwa sababu sisi tumejisahau au hatujui impact ya kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni nini kwetu. Maana nyingine hatujui sisi majukumu yetu ni wapi kama wazaliwa pamoja na Kristo katika imani. Hatujui sisi majukumu yetu ni yapi kwenye ufalme. Hatujui matokeo ya hii Pasaka, kufufuka. Kwa nini anafufuka? Kwa nini anatuambia sisi tukawe mashahidi katika Samaria na hata mataifa? Maanake tukawahubirie watu yale ambayo tumejifunza kwake. Kwa hiyo ukikaa pasipo kuhubiri kile ambacho Yesu amekufundisha, maanake kanisa, hapo ndipo tunasema kanisa halikui. Watu wa Mungu, acha niwaambie, kama tumeamua kuokoka, unajua dhana kubwa ya wokovu ni hii hapa, ni kwenda mbinguni. Kwa maana Yesu ndio njia, kweli na uzima. Dhana nyingine ni sisi kuwa wahubiri wa injili, kuwaleta watu kwa Kristo, kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia neno ambalo tumefundishwa na Kristo. Ukiona kama hauwezi kuongea, tumia tekniki zingine, lakini as long as una kiu na mkakati wa kuwaleta watu kwa Yesu, tumia namna ambavyo unajua kuwavuta watu kwa Yesu. Lakini tunaona sisi injili sio dili. Mimi nakwambia injili itakutoa. Sisi wengine ambao tumejilipua, tumejifyatua kwa sababu ya injili hii. Maana sisi hapa ndo kuna mchuzi wetu. Mchuzi sio kwa maana ya sadaka yako, sio kwa sababu sio mchuzi hapa utapewa na Yesu. Yaani mtoko ni injili. Hapa ndipo tutalia, hapa ndipo tutavalia, hapa ndipo tunanywea. Kwenye kumhubiri nani? Kwa sababu ameniambia tunatafuta kwanza ufalme wake na haki zake, na hayo mengine mtazidishiwa. So kwenye kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake ni pamoja na kuhubiri injili ya Kristo, sio kumhubiri Kristo. Wengi wanamhubiri Kristo, wanaiacha injili ya Kristo, wanawapiga watu. Lakini sisi tumeitwa kuihubiri injili ya Kristo aliyoihubiri mwenyewe sawa sawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu, usije ukaona labda mimi kusema nimeokoka, mimi ni mhubiri, na ni agizo ulopewa kwamba ukawahubirie mataifa, walete kwa Yesu, ukaona ni mshamba. Brother, kuokoka kuhubiri injili sio ushamba. Yaani kama hauhubiri injili, kama upo kazini unajificha, unajibanabana, hutaki uonekane mambo, au sa Yesu unamficha, alafu unaona ndio ujanja. Nakwambia kama hauhubiri injili, kama haumhubiri Kristo, basi hauna haja hata kusherehekea kufufuka kwake. Kama haumhubiri Kristo, unajua ambacho kinatuponza.
Sisi ni kwamba nadhani nikisema mimi nimeokoka, nikimtaja Yesu, labda nitaonekana kama niko out of fashion, labda nitaonekana sifai. No, hizo hisia za kuacha kumhubiri Yesu tulikuwa nazo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile asili tuliyokuwa nayo. Unaweza kuwa unawaza kwamba nilikuwa niko staili hii, niko hivi, wamenizoea hivi hivi, kwani nikisema mimi ni mlokole watasema walokole ni wale wale wenye njaa, walokole ni wale wenye shida, ndio wale wale wa staili hii. Unaanza kujipigia picha. Lakini wao wanawaambia mimi ni mlokole, sio yule ambaye mmemzoea au ambao mmewazoea. Mimi ni kweli ni mlokole ambaye nimeokoka, lakini sio wa mwaka 90. Mimi nimekuja kwenye wokovu, nimekuja kutembea na package nzima ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie. Kwa watu wa Mungu, unaposherehekea birthday ya kuzaliwa kwa Yesu, lazima uyajue na majukumu ambayo Yesu amekupa. Lazima uishi katika matokeo ya ufufuo, katika matokeo ya msalaba. Na hapo ndipo utayaona matokeo na matunda kwenye maisha yako. Kama Yesu ambavyo alivyofufuka, vitu vikatokea, wana wa Israeli wakawa huru kwa damu. Kwa wewe utapata matokeo utakapoamua kusema mimi nimeokoka. Vitu automatic vitaanza kutokea. Unajua hiki cha kuswitch mguu ndani mguu nje ndio kinatunyima sisi access ya kuchomoka mazima kwenye ufalme. Unajua kusema umeokoka hapa kanisani ni jambo jingine, na ukiwa na maisha ya nje huko ni jambo jingine, lakini Mungu anakujua katika yote. Mungu anakujua katika pointi ya kwanza mpaka pointi ya mwisho. Mungu anajua ambapo unaishi. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha mazuri lazima umuishi Kristo vile ambavyo yeye aliishi, ili uone impact ya Passover, kwamba ni ule ufufuo, ile Pasaka ya Bwana, jinsi ambavyo ilisherekewa, jinsi ambavyo ilikuwa. Na mimi kwangu naiona ni Pasaka. Kwenye Pasaka hatulii, kwenye Pasaka tunasherekea. Ndio maana inaitwa birthday. Hakuna kulia, yaani unatakiwa ufurahie mwanzo mwisho. Inatakiwa uenjoy mwanzo mwisho. Inatakiwa ule mema ya nchi mwanzo mwisho, kwa kazi ya msalaba, kwa kufufuka kwake Yesu. Wewe inatakiwa uenjoy mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu, kaa ukijua Passover na impact zake zinakuhusu sana wewe. Inatakiwa uishi kwenye matokeo ya Kristo, yale ambayo yalitokea baada ya kufufuka. Ni nini katika maisha yako? Majukumu yako ambayo Yesu amekuachia ni nini? Unapaswa kufanya nini? Kama alikufa msalabani, kama alizikwa akafufuka, maana yote ya Yesu alikuwa anayafanya kwa ajili yangu mimi na wewe. So nataka uvute ile picha, uibebe ile picha kwamba Yesu, Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Alimtoa mwanae wa pekee akafa kwa ajili yangu. Akapitia mateso, akapitia kupigwa, akapitia kudharauliwa, akachubuliwa, akatolewa damu. Haikutosha, akahangikwa pale msalabani. Bado mateso yakaendelea. Yaani aliteseka katika mazingira ya kawaida ya. Bado mateso ya kukoma kwa watu, wakamtundika juu ya msalaba. Mateso yakaendelea. Kabla hajafa mtu wa Mungu, aliteseka kwanza Yesu msalabani. Baada ya kuteseka msalabani, anafikia hatua anakata roho. Bado haijaisha. Anakata roho, anapelekwa tena kaburini. Kule kaburini anakwenda tena kupambana. Anapambana na kuishinda ile mauti, ili atuthibitishie anaposema kwamba yeye amepewa mamlaka duniani na mbinguni, tuwe na uhakika. Kwa sababu Yesu waga haanzi kwanza kusema, waga anatenda kwanza yeye, alafu ndo anakuambia na wewe utende. Ndio maana nakwambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitakacho nini wazuru. Kwa sababu Yesu kwanza alianza kuwakanyaga nyoka na nge, akawa na confidence, akawa na assurance, akawa na ile proof, alafu akatuambia na sisi tuwakanyage, kwa sababu yeye tayari yuko ndani yetu. Sijui unaelewa? Mtu wa Mungu, unaelewa? Kwa unapotembea, tembea kwa confidence, unajiamini. Ukijua kabisa hapa unatembea katika kazi ya msalaba.
Unajua kabisa kama Yesu alimaliza mambo yote kwenye kaburi, kifo amekishinda. Kwa hiyo hakuna chochote cha kukuua. Yeyote aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Si ndio? Katika Yohana alipokufa Lazaro, anamwambia Martha na Mariam, kwa maana mimi ndio wa ufufuo na uzima. Mimi ndio wa ufufuo na nini? Ufufuo na uzima. Kwa hiyo wewe unaposherehekea Pasaka, unasherehekea ufufuo na huo uzima ulio ndani yako wewe. Kwa hiyo kila kitu unayo mamlaka ya kukifufua kikawa hai, kikawa kizima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua haya mambo, hauwezi ukaishi kinyonge, hauwezi ukaishi kwa kimzamzaa, huwezi ukaisherehekea birthday kama unasherehekea sherehe za kitaifa basi ya kuzaliwa kwa Yesu. Yaani unapoisherehekea Pasaka, itofautishe kabisa na sherehe zingine ambazo unazisherehekea wewe. Yaani unapoisherehekea Pasaka, ishi katika ile Pasaka, iishi Pasaka. Yaani matokeo yaliyotokea yatokee kwenye maisha yako. Kama Yesu alivyofufuka, makaburi yakafufuka na vitu vifufuke. Kama kule Israeli kwa damu ya mwana kondoo asiyekuwa na hila, baada ya kuchinjwa watu wakawa huru, na wewe uwe huru kweli kweli. Unajua, ngoja nimalizie. Sisi tulikuwa powerless. Yaani we used to be powerless before Jesus Christ. Kwa kabla ya resurrection sisi tulikuwa ni powerless. Maana yake kama ni powerless, kuna vitu huwezi kutoka kama hujapewa nguvu. Kuna hali huwezi kutoka kama hujapewa nguvu. Kuna mambo huwezi kuyaacha kama hujapewa nguvu. Kuna vitu huwezi kuvishinda kama hujapewa nguvu. Ndio maana Yesu akawaambia, akawaita wanafunzi, akawaambia nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu. Maana yake before hawakuwa na nguvu, before hawakuwa na mamlaka. So kama hawakuwa na mamlaka, hawakuwa na nguvu, hawakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yao. Lakini baada ya kupewa mamlaka na nguvu na yeye mwenye mamlaka yote duniani na hata mbinguni. Do you see here? Baada ya kukabidhiwa mamlaka, alipofufuka anasema nimekabidhiwa ama nimepewa mamlaka yote duniani na hata mbinguni. Hapo hapo anaanza kugawa mamlaka na nguvu kwa wanafunzi. So now they have to operate in the same power and authority of Jesus. Maana walikuwa wanajitembelea na vinguvu vyao, walikuwa wanaishi maisha yao, walikuwa wanakaa maisha yao, walikuwa wanafanya mambo yao. Lakini baada ya kuwa ordained, baada ya kusimikwa na ile mamlaka na ile nguvu iliyopatikana kwenye ufufuo, wanaanza kuoperate kwa viwango vingine. Haleluya! Kwa hiyo Yesu anapofufuka, maana yake anataka wewe uanze kuoperate kwa viwango vingine, kwa sababu the Bible says wale makaburi yalivyofufuka, wale wafu walivyotoka watakatifu, anasema wakawatokea wengi, wakaanza kuwashuhudia. So just imagine how come kwamba hawa watu wamekufa and then after resurrection nao wanafufuka, wanaanza kuhubiri. Maana yake the same spirit that was in Jesus ndio ambayo itembea kwao. So automatically unapo connect na Yesu, hata kama hauna chochote anakupa kitu. Hata kama ni maskini anakupa utajiri. Hata kama ni mgonjwa anakupa afya. Hata kama hauna nguvu anakupa nguvu. Kama hauna kazi anakupa kazi. Kama hauna heshima anakupa heshima. Kama hauna jina anakupa jina. As long umeconnect na Yesu, maisha yake ni maisha yako, maisha yako ni maisha yake. Haleluya. Unakaaje kinyonge, mtu wa Mungu? Ndio maana nakwambia lazima haya mambo uyajue. Usipoijua kweli hautakuwa huru. So sometimes umekaa hivyo kwa sababu hujajua how to operate kwenye haya mambo. Lakini ukijua, wakina sisi ambao tumeshajua, oh, kumbe huwa zinapigwa hivi, huwa zinapigwa hivi. Kwa tunajua jinsi ya kutembea na matukio. Ukiniambia Musa, what is Passover? Najua Passover kuna vitu vilifanyika. Najua Pasaka ni nini. So kama najua Pasaka ni nini, najua natakiwa niweje na mimi, kwa sababu Pasaka imeleta impact kwenye maisha yangu. Asingekuwa Yesu nisingekuwa na hubiri Injili. Kama Yesu angekufa, akaenda mazima, tungeaibika. Ni mwamba mmoja tu. It's just the one man in this world that died and raised again. Ni Yesu pekee alikufa na kufufuka tena kwenye hii dunia. Si unaelewa? Alikufa akafufuka tena na akatuthibitishia tena. Alipo na sisi tutakuwepo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ufufuo sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo ukijua ya mambo utajua jinsi ya kujishepu, jinsi ya kujiweka. Mambo hayatalala. Mtu wa Mungu, nikutie moyo. Nakwambia hivi, kama ukijua impact ya Passover, kama ukijua impact ya Pasaka, mtu wa Mungu hautakaa kinyonge kama unavyokaa. Hautakaa kizembe kama unavyokaa. Mimi siwahubiri watu injili. Watu wananifuata tu, bwana unaabudu wapi? Na cheni ya watu. Kuna madokta watakuja humu, kuna wahindi watakuja humu, watakuja watu wa kila aina, wa kila rangi, wa kila vimo, wa kila size. Lakini why? Nimejidiscipline, nimeportrait maisha yangu ya kwamba mimi ni Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi nimeokoka. Kazi yangu ni hii, ni kuhubiri injili. Hata kazini huwa nawaambia, mimi mkisikia tu Musa nimeacha kazi, mnajua wapi nilipo. Yesu aliwaambia, nyie mnajua wapi niendako. Naambia siku mkiona sipo kwenye hizi kazi, mtakuwa mnajua kwamba niko sehemu gani. Why? Kwa sababu hivyo hivyo wananijua kama mhubiri. Na wanapeana connection. Akija mgeni wanamwambia bwana kuna mchungaji humu. Wakija mtu andaye, unasali, anaambiwa njoo, njoo, kuna mtu anakufaa, naletwa. Jana kuna daktari amekuja kazini. Amekuja kumbe ni Mpentekoste. Lakini unajua sisi tunajificha sana, tunajificha, tunajificha. Na mimi sijamjua. Jana pa anakutana na mimi. Nilikuwa nasoma Biblia, nipo kazini. Kwenye simu, lakini akanigusia kidogo. Akaniambia bana, mimi natafuta kanisa. Yaani kama vile Mungu bana. Anafika ananiambia bana, hivi kuna makanisa huku? Nikasema, hey, hapa hapa. Hapa sasa ndipo tua ugali tua mboga tule. Show ndipo ilipoanzia. Akasema utafuta kanisa mtu wa Mungu. Nikasema, kanisa. Zebu gani? Mimi ni Pentecoste. Nataka makanisa yale ya moto. Wanataka makanisa ya moto. Sawa. Sasa hapa yapo. Lakini bana hata mimi pia ni mhubiri wa Injili. Nikaanza kumshuhudia. Mimi kumbe mimi ni mhubiri wa Injili. Hata hapa nasoma Biblia, unaona hapa. Akasema roho, akafurahi sana. Akasema nimefurahi kukupata. Nikasema yani kesho tulikuwa tunaenda, ni daktari, ni daktari, sio hao madaktari wanachoma, unauma kichwa kuchoma mguu. Sio hawa madaktari wa kubumba. Unaumwa malaria unapewa dawa za nini? Za kichomi. No. Ni daktari by professional na anafanya kazi, anatibu wazungu. Ukifikia level ya kumtibu mzungu, maana yake umequalify vya kutosha. Chelewa, ananiambia mtumishi, yani kama nisingekuwa na ratiba, nilikuwa sijajua na ratiba imekaa vibaya. Yani kesho mapema tulikuwa kanisani. Yani kwa sababu tumejuana, mimi kuanzia wiki zijayo mimi ni wa kanisani. Do you see? Mimi ni wa wapi? Tukazungumza mengi, kwa sababu tukazungumza, tukashuhudiana, tukazungumza, akabarikiwa sana. Yani akaraumu kwa nini hakujua mapema, akaseti program vizuri ili aje ibadani leo. Yani unajua mtu ambaye ana kiu, mtu ambaye ana njaa ya kitu akikipata. Yani nikamwona, nikasema da, huyu jamaa kweli alikuwa na kiu ya kanisa. Nini? Ni haya ndio matokeo ya kufufuka kwa Yesu. Ndio kazi ambayo tuliachiwa. Mimi sijamhubiria, lakini aliona tu akasense why niko connected na Yesu. So tulio connected na Yesu hatuhitaji porojo nyingi, vitu vinatokea automatic. Tuliona Yesu hatuhitaji mafuta kibao. Promotion za mafuta sisi hatunaga. Promotion za vitambaa sisi hatuna. Promotion za chumvi sisi hatuna. Sisi tuna promotion ya jina la Yesu peke yake. Na ile connection ya jina la Yesu ndio ambayo itawaleta watu ambao wanataka kuwa connected na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, injili inalipa. Nakwambia tena, yani kama umekaa hapo na mlokole, leo iwe ni mara ya mwisho. Yaani ukitoka hapo ukienda huko nje, waambie mimi nimeokoka, hata kama hujui maandiko, waambie mimi nimeokoka. Mimi nimefanyaje? Jamani nimeokoka. Nimeamua. Mnaimbaje ile? Sitarudi, mimi sinaenda. Waambie jamani hata atakucheka, mimi nimeokoka. Wapendwa, acha niwaambie. Mnajua Tunatetea ugali wetu, najua. Njaa sometimes nayo ikizidi ni shida. Tunatetea ugali makazini, sehemu mbalimbali. Labda tukisema hivi taharibu mambo, taonekana sio. Nikisema hivi nitaonekana labda, unajua mlokole, nitaonekana basi sifanyi kazi mvivu, nitaonekana. Lakini acha nikwambie, unajua sisi tuna package zetu tofauti na watu wale. Yaani maana yake Yesu anachotaka anasema ukinikana mbele ya watu na mimi ninakukana. Unajua wengi mmekanwa na Yesu hapo, ndio maana maisha magumu. Yesu mmemkana, ameshawakana, ndio maana mna maisha magumu. Kwa nini? Amekwambia wazi. Lazima ujue kusoma alama za nyakati. Unajua mimi kuna vitu navifanya mpaka nikae mwisho wa mwezi nikipiga hesabu nasema how come these things happening in my life? A lot of stuff ninafanya, mimi nafanya vitu vingi. Yaani nikikupa wewe matumizi ya mwezi mimi wewe unanunua kiwanja. Lakini sijui hela zinatoka wapi. Mchungaji ni shahidi. Najua mbona namshirikisha mambo yangu fulani. Yaani nini? Kwa sababu kwanza nimemkubali nani? Kumkubali Yesu ni sana kutafuta ufalme wake. Yaani mimi nimejifunua. Sasa kuna mtu mmoja akaniambia jana, mtu wa mataifa. Namalizia testimony, tuna mwenye sikio na atasikia, Passover tunamaliza, birthday tunamaliza kusherehekea. Sasa utajua birthday itakusaidia nini na wewe kwenye maisha yako. Kama utaendelea kulala ama utafufuka, utajua. Kuna mtu mmoja kwenye jana ananiambiaje? Kanibeba tu kwenye pikipiki. Ananijua lakini jana kaniambia kitu. Yaani nikashtuka, moyoni nikasema, huyu jamaa mbona kama hajaokoka? Hajaokoka, ni Muislamu. Lakini mbona kaniambia sentensi ngumu sana. Kuna vitu nilikuwa natafuta, uona bodaboda wangu anizungusha. Nikamwambia bwana nipeleke sehemu. Tumezunguka we, tumeenda airport, tumeenda mjini, tumeenda wapi, karibia Zanzibar nzima tunazunguka. Mikakati, mipango mikakati. Yesu anafanya. Sasa jamaa tumeenda, akaniambia unajua, anaita bosi wangu, unajua wewe utafanikiwa sana. Nikashtuka. Nakwambia utafanikiwa sana. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu una roho nzuri. Aliponiambia utafanikiwa sana kwa sababu una roho nzuri. Na akaniambia Mungu atakavyo, yani alinipa lecture ambayo hata watumishi wa Mungu wengine hawawezi wakaitoa. Akaniambia unajua Mungu sio kwamba atakuangushia hela. Wewe Mungu atakuangushia hela. Nakwambia. Yaani jamaa akakoma, nikasema hii ni prophecy. Acha nidake. Nikasema amina. Amina ndugu yangu, bosi wangu amina. Akaniambia wewe Mungu atakuletea watu. Akaniambia tena, ananiambia vipi? Ngoja tu hata mwaka huu. Ananiambia Mungu hatakuletea pesa. Mungu atakufanyia hivi. Ananipa lecture. Mungu atakuletea watu ambao wana pesa nyingi sana kwenye maisha yako, na wewe utatajirika kupitia wale watu. Just listen. Unasikia? Huyu hamjui Yesu ni nani. Lakini akaniambia wewe Mungu anakwenda kukuletea watu. Kuna mtu ana milioni 50, lakini milioni 10 anakupa wewe. Kuna mtu atakuja milioni 300, ananiambia milioni 100 atakupa wewe. Kuna watu watakuja wana hela zako. Anajua nimeokoka lakini ananijua. Akaniambia hicho kitu. Nikasema labda Yesu ananithibitishia kwamba kumbe hapa sijapotea bado. Kumbe kwa Yesu sijapotea. Kwa Yesu kumbe kuna ulaji. Mpaka anaamua kama Balaamu aliambiwa na punda. Hey. Balaamu anaambiwa na punda kwamba huwezi kuwalaani waliobarikiwa. Maana yake hata Yesu anaweza kumtumia mtu mwingine kukuthibitishia kwamba wewe ni mbarikiwa katika jina lake. Ni kweli yeye alikufa ili wewe uwe tajiri. So kuna utajiri wako kwenye kazi yake. So niendelee kutafuta uso wa Mungu tu. Nikilala njaa I don't care. Nikitembea kwa miguu I don't care. Nikidharauliwa I don't care. Lakini najua it takes one day for God to lift people. Huwa inachukua siku hii Mungu kumnyanyua mtu na kumfuta machozi yote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nadhani umesikia neno la Mungu vizuri. Usidharau kazi ya msalaba. Usidharau kufufuka kwa Yesu. Usiipuuzie injili ukaona labda kwamba hamna kitu. Wewe mtoko wako, yani kama umesema Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mtu wa Mungu umeshajifunga. Yani mlango umeloki, funguo umeshatupa nje. Hautafanikiwa nje na hilo agano.
Na ukikaa vibaya kwa Mungu hatakufanikisha. Sasa what you have to do ni kuflow sawa sawa na vile ambavyo Yesu anataka tu. Yaani hauna namna. Hauna namna. Unataka ubadilishe historia, matokeo. Ishi kwenye ile kauli. Kama hujaokoka, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nakwambia wewe ambaye umekaa hapa, ulikuja kwenye madhabahu ukasema nakiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hapa mjini unaishi kijanja, unakufa njaa, utateseka. Sasa ili utengue lile agano, lazima sasa urudi kwenye misingi ya Kristo. Anataka nini? Anakwambia nini? Hapo ule mlango ule utaendelea kubaki wazi na utatoka. Lakini nje na hapo, mimi hamna, mimi hamna. Watasema yule mlokole ana hela. Wataenda kusema walokole wenye njaa. Yaani utakuwa ni moja walokole wenye njaa, walokole wenye shida, wanapiga virungu hao. Lakini mimi wakiona wanasema bwana hela zile pale, mchongo dili ile pale, wanaenda pale. Na nawakamata hapa tutakuja Waislamu hata kanisani. Na wadasa sana. Nataka vocha kula 5,000. Naambia tulia, na kuvuta maji marefu tu. Na kuvuta maji marefu tu. Elelele. Chukua 10,000 Tigo Pesa. Ele sasa nina rundo hivi. Yaani na wavuta maji. Unajua mamba huku akupigi vizuri. Anakuvuta kwanza kule afu anakunyang'anya boya. Akichukua boya hauna jinsi, lazima unyoshe mikono. Bana nisaidieni maana boya huna. Kwa unavutwa maji marefu alafu watu wanachukua boya. Lazima uombe msaada. Sasa kuna nyakati na majira utafika, wataongozana kuja mlima Sayuni, pale ambapo kuna Mungu wa Yakobo. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunasherehekea Pasaka. Amen. Kwa kama tunaisherehekea Pasaka, manake tunasherehekea, manake ni watu wenye furaha, sio huzuni tena. Sasa lazima tusherekee jinsi ambavyo vitu kuanzia leo ama vitu ambavyo tayari vimekwisha kutokea, ili wewe ukafanyike kuwa wakili na balozi mwema wa Kristo. Ukijua hayo mambo, ukitafakari hayo mambo, mtu wa Mungu hautabaki kama ulivyo. Nyosha mikono yako juu huku unatafakari hivyo hivyo. Nataka tuseme na mimi maneno haya, alafu tutamwacha mchungaji aje tumalizie. Nyosha huku unatafakari juu ya kazi ya msalaba. Tafakari kazi ambayo Yesu aliifanya mpaka kufikia point ya kufufuka. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Mwambie Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ambayo ulinipa kwa wewe kupitia mateso. Kwa mateso yako na kwa kifo chako na hata kufufuka. Leo mimi nipo hivi nilivyo. Nina amani kwa sababu Yesu ulifufuka na ukanipa amani. Ninaishi kwa furaha kwa sababu Yesu ulipofufuka ulileta furaha. Mambo yangu yanaenda, mambo yangu yapo hai kwa sababu Yesu uliweka uhai ndani yangu. Kwa sababu Yesu uliweka uzima ndani yangu. Ninakushukuru kwa neno lako la madhabahuni pako ambalo umesema nami. Yesu, kuanzia leo, kama jinsi ambavyo ninasherehekea Pasaka yako, kama jinsi ambavyo ninasherehekea birthday ya kuzaliwa mimi katika wewe kwa njia ya imani, ndivyo ambavyo kwenye maisha yangu kuanzia leo nitasherehekea siku zote. Ndoa yangu nitaisherehekea, watoto wangu nitawasherehekea, uchumi wangu nitausherehekea, kazi yangu nitaisherehekea, afya yangu nitaisherehekea, nchi yangu nitaisherehekea, na kila ambacho ninakifanya kwangu kitakuwa ni sherehe. Sitakuwa na huzuni tena, Kwa sababu ulichukua huzuni yangu. Sitakuwa mtesi wa watu, sitateswa tena, kwa sababu ulinipa nguvu, kwa sababu ulinipa mamlaka. Nitayashinda yote yaliyo mabaya, yaliyo ya hovyo, sio dhambi, zilizo dhambi na kila aina ya uharibifu. Kama Yesu ulivyoshinda kifo, kama Yesu ulivyoshinda mauti, na mimi natamka kwa ile mamlaka na kwa ile nguvu ambayo ulinipa baada ya kufufuka, nitayashinda yote. Umaskini nitaushinda, magonjwa nitayashinda, tabu nitashinda, dhambi nitashinda, mateso nitashinda, nami nitasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Endelea kumshukuru Mungu kwa nguvu hiyo.
Wako na kwa neema yako Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakubariki Baba na kukuinua wewe na kukutukuza katika jina la Yesu. Liinuliwe jina lako na lihimidiwe Bwana jina lako katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya somo zuri ambalo Bwana umesema nasi. Ninaomba Bwana ukazidi kuonekana katika kila moja ambaye Bwana anatamka neno, jinsi ambavyo Bwana anatamani uweze kumtengeneza ili aweze kuwa chombo kizuri ambacho Mungu wa milele cha utumishi. Naomba Bwana kwa ukuu wako na kwa uwezo wako ukazidi kuonekana, ukazidi kutenda, ukazidi kufanya Baba, na kuisikia sauti ya watumishi wako ambao waombao mahali hapa Bwana. Ninaomba Mungu wa milele kwa uweza wako na kwa neema yako Bwana, tuitambue ya kwamba hii ni birthday ambayo Mungu isiyokuwa ya kawaida, ambayo katika hiyo Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai unaenda Baba mbinguni kubadilisha maisha ya watu, unaenda Baba kubadilisha maisha ya vijana, unaenda kubadilisha maisha ya kina baba, unaenda kubadilisha maisha ya kina mama. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba uweza wako na neema yako Bwana Yesu wa Nazareth aliye hai, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Ninaomba Bwana ukalitengeneze kanisa lako Bwana, litengeneze kanisa lako Baba wa mbinguni, ili Mungu tusiishi maisha ya kisanii, tusiishi maisha ya kushindwa, tusiishi maisha ya huzuni, tusiishi maisha kama wengine wanavyoishi, bali Mungu wa milele tukawe moto, bali Mungu wa milele tukawe watumishi ambao wenye moto, tukaweze kuleta matokeo makubwa katika ulimwengu huu, tukaweze kuleta matokeo makubwa Baba mbinguni. Kumbe Bwana umetupatia kazi ya Injili ili Mungu tutangaze habari njema ya ufalme. Yesu tusaidie. Mungu lisaidie kanisa lako. Baba lisaidie kanisa lako. Saidia mama yule, saidia baba yule, saidia kijana wa kike huyu, saidia kijana wa kiume huyu, saidia kanisa lako kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tusishikwe na dini na dhehebu ambapo Mungu vitu hivi haviwezi kutusaidia na kusonga mbele zaidi. Dhambi itatuogopa tu pale ambapo Yesu uko ndani mwetu. Dhambi itatukimbia pale ambapo Yesu uko ndani mwetu. Dhambi itatukimbia pale ambapo Bwana tumeamua kutumika ule utumishi mkuu ndani mwetu. Baba ndio utakaoonyesha matendo mema, ndio utakaoonyesha ushindi wenye matendo mazuri yatakayoambatana na imani. Maana Mungu wa milele, wakati mwingine tunaweza kutembea, lakini Mungu imani zetu zinakuwa dhaifu, lakini zinapokuwa na nguvu na kuamini mambo yasiyowezekana ya kwamba yanawezekana, sasa ndipo ambapo Bwana unaenda kutenda kwa ukuu wako na kwa uwezo wako. Tunaomba Mungu utusaidie. Baba wa mbinguni, hebu gusa fahamu za kila mmoja mahali hapa, hebu gusa akili za kila mmoja mahali hapa, hebu gusa kufikiri kwa kila mmoja mahali hapa, hebu gusa kuwaza kwa kila mmoja mahali hapa, ya kwamba Mungu sisi ni wasafiri, tuko duniani na maisha duniani ni maisha ya kitambo tu, lakini Mungu wa milele yako maisha mengine, yako maisha ambayo Bwana tunayaendea, yako maisha ambayo ni ya milele. Ukasema ya kwamba naenda kwa Baba kuandalia mahali, alafu nitakuja tena niwachukue, ili mahali ambapo nilipo na ninyi muwepo. Umeenda kuandaa ufalme wa Mungu ili Mungu wa milele kuja kuchukua watu wenye sifa waliotazama msalabani wakaishi maisha ya kimsalaba, ili Mungu kukuinua wewe na kukutukuza wewe. Baba, naomba Mungu kaliangalie kanisa lako. I got glory and kribi copis not la ristable. The fighter lara bikapra sirija risa bikonti the green montistea. Lige lorgen kribi copis not la risa bikontistea. The varia get the green montistea blashan segenika. Maana walioacha kusikia habari njema hii ya Injili, Naendelea kuihubiri. Umesema ole wake atakayekosa mbingu, maana atakapotupwa kwenye ziwa la moto na kibiriti, shetani atakuwa na hasira na hao watu. E Bwana, tusaidie, tuwezeshe, maana hupendi mwanadamu akaenda kwenye moto wa milele. Ndio maana uliruhusu ya kwamba Mariamu abebe mimba kwa uwezo wa Roho wa Mtakatifu, ili Mungu azaliwe, Kristo azaliwe mkombozi. Akasema Yesu katika neno lake kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitawapumzisha mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Mliyotenda na kuyafanya bila kujua nitawasamehe, na mtapata pumziko. Magonjwa ambayo shetani ameambukiza ndani mwenu yote, asema kwamba atayahamisha, atayatupa kama ilivyo mashariki na kama ilivyo magharibi. Mungu anakujali mpendwa, Mungu anakupenda sana. The guide to Lord and Kribikopis not lajeristebo. Lishaidati stebont the green. Naomba usimame kwa heshima ya kimungu. Simama tena kwa heshima ya kimungu. Weka mkono wako kifuani na mkono wako mmoja nyosha juu. Jana tulipata mfano wa tajiri na Lazaro. Tajiri alipokuwa ameishi duniani